Ya leo tunamshukuru Yesu ametufikisha kwa nyumba yake, na ni kwa wema wake ametuleta kwa nyumba yake. Tulikuwa na nyinyi wiki iliyopita, na mimi niko na furaha kwa kuona nyinyi tena. Turudishie Mungu asante, tumpigie Mungu makofi. Si ametenda? Si ametenda? Mumeona mkono yake? Hata mimi nimeona mkono yake. Asubuhi ya leo maandishi yananiambia ati afadhali sifa mzuri kuliko mafuta manukato. Nafikiri nyinyi mnajua vile mafuta manukato mtu akijipaka hunukia mzuri, ama hamjui? Eh? Kanisa, mnajua vile mtu akiwa amejipaka mafuta manukato vile ananukia mzuri? Lakini maandishi yananiambia hiyo hayana maana. Ile iko na maana ni sifa mzuri. Sifa ni aina mbili, kuna sifa baya na kuna sifa mzuri. Na pale maandishi yananiambia sifa mzuri. Sifa mzuri hupatikana na njia gani? Inatokana kwa watu gani hiyo sifa mzuri? Inatokana kwa watu wanapenda Mungu ama watu hawapendi Mungu? Eh? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, sifa mzuri ni ya mtu anapenda Mungu ama ni ya mtu ambaye hapendi Mungu? Na sisi tunapenda Mungu, basi tusiwe watu wa kukimya, tukue watu wa kuongea. Pale pale neno linaniambia siku ya muhimu sio ile siku ya kuzaliwa. Siku ya muhimu ni ile siku ya kufa. Ni kwa maana gani? Siku ya kufa ndiyo siku ya muhimu. Siku ya kufa ndiyo ya muhimu juu utakuwa umeishi duniani, umefanya mambo mingi, umeona mingi, na uko na kitu unaweza hesabiwa ya ile umefanya. Lakini siku ya kuzaliwa wewe huwa mgeni, lakini siku ya kifo wewe hukuwi mgeni. Unakuwa mtu umetenda, mtu ako na watu yake, mtu ameonekana kazi yake, mtu ambaye ametubu dhambi zake ikiwa alikuwa na wakati, na akakuwa wa kushikana na Yesu, na akakuwa wa kumpenda Mungu yake, na si wa kuaibisha Mungu yake. Lakini hata hiyo siku ya kufa ikifika, na wewe uwe hujainua Mungu yako, umeaibisha Mungu yako, unakuwa tu wewe ni mbaya hata kuliko alizaliwa na akafariki hapo hapo. Juu hata hakungekuwa haja ya wewe kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mhubiri, ningekuomba utusomee Mhubiri sura ya 7 kwanza mstari wa kwanza.
Tusome kitabu ya Mhubiri 7 na kitabu cha Mhubiri 1 7 kuanzia mstari wa kwanza.
1, 2.
Kitabu ya Mhubiri 7 mstari wa kwanza, na inasema hivi: sifa njema ni bora kuliko marashi ya thamani, siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. Ibuku ya Mhubiri, yani kitabu ya Mhubiri ni ile Ecclesiastes ama Kohelethu. Wale ile imeandikwa kwa Kikuyu Kohelethu, kwa Kiingereza ni Ecclesiastes na kwa Kiswahili inaitwa Mhubiri. Na ndio tunasoma mlango ya 7 mstari wa kwanza, na unasema hivi: sifa njema ni bora kuliko marashi ya thamani, siku ya kufa ni bora kuliko siku ya kuzaliwa. 2, afadhali kwenda kwenye matanga kuliko kwenda kwenye karamu, kwa sababu walio hai yawapasa kukumbuka kwamba kifo cha tukojea sisi sote.
Simamia hapo kwanza. Afadhali kwenda kwa matanga kuliko kwenda kwa karamu. Afadhali kwenda mahali kuna matanga kuliko kwenda kuiba, kupata raha, kuliko kwenda kwa raha. Afadhali uende kwa matanga. Na ni kwa sababu gani? Ule mtu ameenda kwa matanga huwa anawaza na anawasua na anakuwa akijua kuna siku itafika iwe siku yake ya mwisho. Atakuwa akijua hataishi milele. Ule mtu ako kwa raha, ingekuwa hakukuwagi siku ya mtu ya mwisho, hata watu hawangejua Mungu, wangemkataa. Juu hakuna wakati utapata wakati mgumu. Maisha yako yote unajisikia wewe hakuna wakati utapatana na shida. Lakini wakati umeenda kwa matanga, wakati umeenda kwa harambee, pahali mtu amegojeka anafanyiwa harambee, umejua kuna wakati ya shida itakuja. Na kwa hivyo wewe unarudi kwa njia za Mungu. Huwezi endelea kufanya mambo ambayo haifurahishi Mungu, juu unajua kuna siku moja. Na wakati huo mhubiri anakuambia hii siku moja ikikuja uwe utaaga. Kuna njia mbili. Kuna njia ya motoni na kuna njia ya mbinguni. Na ndio hata mwimbaji anasema, wĩrire wĩrire mũthuri ũrĩ thĩ ĩno, waga kwĩrira mũthuri nĩũkarĩra, igũrũ nĩcira ũgakorwo, ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma. Wĩrire wĩrire mũtumia ũrĩ thĩ ĩno, waga kwĩrira mũtumia nĩũkarĩra, igũrũ nĩcira ũgakorwo, ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma. Wĩrire wĩrire mwanake ũrĩ thĩ ĩno, waga kwĩrira mwanake nĩũkarĩra, igũrũ nĩcira ũgakorwo, ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma. Wĩrire wĩrire mũirĩtu ũrĩ thĩ ĩno, waga kwĩrira mũirĩtu nĩũkarĩra, igũrũ nĩcira ũgakorwo, ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma. Kwa hivyo wewe ndio utajitengenezea wakati umejua maandishi imesema, Kohelethu amesema afadhali kwenda kwa maombolezi kuliko kwenda kwa raha. Juu kwa raha hakuna kitu unaweza fikiria, wewe unaona mambo yote ni kawaida. Lakini ukienda kwa mazishi, kwa maombolezi, unajua pale kuna mtu amekufa na maisha yake imefika mwisho, unajiuliza baada ya hii kutakuwaje? Na mhubiri naye anakuambia baada ya hii kuna moyo wa milele, baada ya hii kuna moto. Kwa hivyo wewe jichagulie, ni moto ama ni moyo ya milele? Unatakaje wewe? Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tafuta njia yako, tafuta njia, angalia njia yako ni gani. Jikumbushe kuna siku ya mwisho. Jikumbushe wakati uko na wivu, wakati unasumbua watu, wakati unaendelea kupigana na watu, mwisho itakuwaje? Wakati utakuwa siku yako ya mwisho imefika, eulogy yako itasomwa vipi? Utasomwa ulikuwa mtu ya aina gani? Ulijua Mungu ama hukujua Mungu? Itakuwa gumu kwa watu kuandika eulogy yako, wakishindwa wataandika nini? Jitengenezee. Na hiyo ndio kitu imekuleta kwa nyumba ya Mungu. Ingekuwa wewe hakuna siku utakufa, ungekuwa hapa. Sisi zote tumekuja juu tunajua kuna siku ya mwisho, na ndio sisi tunaokoka. Tunaokoka kwa nini? Ndio tuwe watu wa kushikana na Mungu, watu wa kushikana na Yesu. Juu kuna siku ya mwisho. Tukitafuta hiyo moyo wa milele na milele na milele. Kwa hivyo inatakiwa tuwe werevu. Maandishi inatuambia mwerevu ndio ule anajua kifo hukuja. Endelea mchungaji.
Mhubiri 7, kitabu ya Mhubiri 7 mstari wa 3. Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, Maana huzuni ya uso ni faida ya moyo. 4. Moyo wa mwenye hekima hudhamini matanga, lakini moyo wa mpumbavu hupenda raha.
Ati hofu inafanya uso ya mtu ikunjane. Juu mtu ako na hofu ni mtu ambaye hata sura yake si mzuri sana. Na furaha, na ndio tunaambiwa furaha, kicheko ni ya ujinga. Ha? Maandishi yanatuambia hiyo hofu inafanya moyo wako uwe mwerevu, lakini wakati unacheka unaweza kuwa hutumii akili juu unaona mambo yote ni sawa, lakini ukiwa na hofu akili yako inafanya kazi. Ni kitu gani kinaweza kuniondoa kwa hii hofu? Lakini unaona wakati unacheka mambo yote ni sawa, chakula yote ni unapata mzuri, inalala mzuri, hata huwezi ita Mungu, hata huwezi kumbuka Mungu, huwezi kuja kesha hapa, huwezi kuwa kwa ile kundi ya wazee wa kuja kesha, juu huoni kuna wakati mambo itakuwa gumu kwako. Usipokuwa na shida ya kulipa karo, huwezi kuwa kujua ati kuna watoto ambao wanakosaka shule na wana ni werevu, hawaendi shule juu karo inakosa. Na ukikosa karo unakuwa na hofu. Hofu ni aina mingi. Huwezi kuwa na hofu alafu uwe na furaha. Ukiwa na mtu mgonjwa ako kwa hospitali, uko na hofu. Ukishindwa nitalipa hii bilo na nini, huu mgonjwa wangu atapona. Lakini wakati uko na raha, hata huwezi fikiria. Kuna wakati watu hugojeka, wewe unaona maisha ni kawaida, lakini ukienda kwa mtu akiwa kuiva ama akiwa mahali ingine ya raha ya pate, umuulize kuna shida, anakwambia hata hiyo wokovu yenu endeni nayo. Lakini ukienda kwa mtu ambaye amelazwa kwa hospitali, umwambie nimekuja kukuona, anakuambia niombee. Lakini wakati ya kwa raha hawezi kukuambia umuombee, yeye ametosheka. Kanisa na muomba tuwe watu ya kukumbuka Mungu, tukiwa tuko nayo ama iwe hatuna, tusikuwe watu wa kuonyeshana ujinga ya kutokumbuka ati mambo yale yametungojea, mambo yale yako mbele yetu. Maandishi yanatuambia, kwa leo yanatuambia mtu ambaye anajua kuna siku ya kifo, huyo ndio mtu mwerevu. Wewe hujui kuna siku ya kifo, wewe ni mjinga. Wewe uko kwa raha, na ni bora sana hii, si mimi nasema, ni maandishi. Wewe uko kwa raha, wewe ni mjinga. Tupunguze raha, tuwe watu wa kufanyia Mungu kazi. Tupunguze raha, tufanye mambo yale yataonekana hata wakati utatoka dunia gani? Dunia hii. Mhubiri soma ya 5 na iwe ya mwisho.
Mhubiri 7 mstari wa 5 inasema hivi: afadhali kusikia maonyo ya wenye hekima kuliko kusikiliza nyimbo za wapumbavu.
Kwa Kizungu inasema, it is better to have a wise people reprimand you than to have stupid people sing your praises. Afadhali kulaumiwa na wale watu werevu. Mtu anakulaumiwa hapo ukifanya hivi, hapo ukifanya hivi, kuliko kupewa heko na wajinga. Juu hata wakati umekosea, mjinga anakwambia umefanya vizuri kabisa. Lakini mwerevu wakati anakwambia pita njia hii ndio uweze kuenea, fanya hivi ndio uweze kuendelea, weka anza kazi hii juu panda chakula hii, mvua inaweza nyesha, usema mvua hainyeshi. Panda jioni na upande asubuhi, juu hujui ni chakula gani inaweza kuwa mzuri. Mtu mwerevu anakuambia twende njia hii, twende kwa nyumba ya Mungu, tuombe Mungu, tujishikanishe na Mungu. Lakini mjinga anakuambia tukunywe sana juu tuko na pesa.
Wacha kuwe mtu ya kushangiliwa na wajinga. Mimi ningeomba nyinyi kwa hii mwaka tumeanza, tukuwe watu werevu. Juu tukijua kuna siku ya mwisho, hakuna wakati ambayo hatutasimama na kazi ya Mungu. Juu tunajua kuna kitu tutahesabiwa, tunajua tunataka baraka za Mungu, tunajua kuna wakati itafika uwe mbele ya Mungu. Huko tumesema kutakuwa kesi, uulizwe ulifanya nini. Na mimi namuombea maisha mazuri, namuombea kuelewa, na muwe watu wa kubarikiwa, na muwe na siku njema, mkielekeza mambo yenu kwa Mungu. Juu mkijua kuna kifo, mtafanya mambo mingi, mtasimama na kazi ya Mungu na mtaanza kazi zenu za huko njiani, naye Mungu aweze kuzifanya nini? Kuzibariki. Fungua mlango ya kazi yako wewe, washie Mungu akubariki. Amen.
Basi pigieni Meya makofi mazuri kwa ajili neno nzuri la Bwana that says good reputation is better than expensive perfume. Hallelujah. Sijui kama wewe uko na reputation gani katika kazi ya Bwana. Sijui uko na sifa gani kuhusu katika nyumba ya Bwana. Maana unaweza ukawa na sifa nzuri, lakini sifa ile unasifiwa na usifiwa huku nje. Lakini kazi katika nyumba ya Bwana, sifa zako mbele za Bwana ziko namna gani? Ni vizuri kujielewa. Na tazama, unaambiwa pale mwisho mwisho kwamba usikubali tu wale watu wanakuambia umefanya vizuri. Sometimes we have suffered a lot kwa kumwambia mtu unampigia makofi and you know that he's not doing good. Unamwambia mtoto wangu unafanya vizuri. Leo umefanya vizuri, na unajua hakika hajafanya vizuri. Maybe kuna wengine wanahuzunika katika roho zao, walimwambia mtu amefanya vizuri na alikuwa anafanya vibaya. Ni vizuri kuangalia, naona fulani fulani anafanya namna gani. Hivi unavyofanya sio vizuri. Usikubali mtu akwambie, yani unafanya, usikubali mtu atende mabaya ukimwambia amefanya mazuri, maana unampoteza. Na wewe yeye hata ulizwa, wewe utaulizwa, maana ulishuhudia anafanya yale mambo ya kufurahishi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia mambo yote. Unasikia inasema ni afadhali siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Naona mtoto anazaliwa anaambiwa welcome into the world of problems. Lakini wakati unaondoka katika ulimwengu unajua umekaa njia gani na Bwana. Ni vizuri kujiandaa. Wakati nani mwenye hii Zaburi alikuwa anaziandika, alikuwa analenga hizi neno kulingana na neno la Mungu. Wakati umekaa katika ulimwengu huu, wewe ni raha zako tu, hufikiri kama kuna mambo mengine inaweza kukuta. Lakini ukienda kwa wale wanaomboleza, wengine wamefiwa, unajua kweli kuna mauti. Na mimi nikifa nitakuwa namna gani? Kwa hivyo unaanza kujiandaa kuanzia hapo. Lakini ukiwa kwa raha zako, ukikunywa pombe na raha zingine, hutapata kujua kama mtu atatoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni vizuri kusikiza neno la Bwana na kulielewa. Barikiwa sana mchungaji kwa neno nzuri.